Punda 200 waliokuwa wamezuiliwa katika kituo cha polisi huko Kajiado Magharibi sasa wamepokezwa kwa wamiliki baada ya mazungumzo baina ya maafisa wa maslahi ya mifugo na wafugaji hao. Wanyama hao waliodaiwa kununuliwa kutoka kwa wafugaji walizuiliwa Jumamosi iliyopita walipokuwa wakipelekwa eneo la Ewaso katika mpaka wa Kajiado na Narok ili kuuzwa. Na japo haikubainika iwapo wanunuzi walikuwa na nia ya kuwachinja na kuuza nyama yake, maafisa husika walihofia kuwa huenda wanunuzi walikuwa katika biashara ya nyama ya punda. Aidha, maafisa wa mashirika ya kushughulikia maslahi ya wanyama wametaka umma kutonunua nyama kiholela bila kufahamu ubora wake.
Kama tunashukuanga kama ng'ombe kwa sababu ya kazi ile anatufanyia, hata maji, hata kuhamisha. Kabla hatujakuwa na magari, punda ilikuwa inatuhamisha. Lakini mambo ya kuchinja punda, sisi hatuchinjangi punda.
Mwaka wa 2020 February, minister ambaye alikuwa anaitwa Peter Munya aliweza kufuga hii biashara yetu na akabani kuchinja punda. Na wakati alibani kuchinja punda, kuna kitu moja tu hakufanya. Alibani kuchinja punda, lakini hakubani kupeleka hata ngozi ya punda. Na tangu tufuge hizo vichinjio, biashara ya punda imeendelea, hata wa leo inaendelea, kwa sababu zinachinjwa nyingi sana kwa msitu na nyama zina end up kwa mabushari zetu. Tunakula nyama bila kuwa inspected na daktari.
Kulingana na ripoti ya polisi, kuna hiyo directive nationally kwamba biashara ya punda imepigwa marufuku. Kwa hivyo punda hao walishikwa kwa background ya kwamba wanasuspektiwa kuwa wanaenda kuchinjwa, na ndiposa waliposhika kwa sababu ya safe custody, tukakuja ili kushirikiana na polisi kuziweka wakati uchunguzi unaendelea. Kwa hivyo ilikuwa ni suspect illegal slaughter.